Juhudi za kunusuru maisha ya watu hao wawili katika hospitali ya wilaya ya Rongo zilitumbukia nyongo. Hii ni baada ya wao kudaiwa kupigwa kinyama baada ya ghasia kuzuka kwenye uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM.
Mali ulichaguliwa. We are asking the commissioner, Peter Doyo, to look at those people who are elected on the ground. That list was presented there. If that list will not work, we are not going to work with ODM.
Mmoja wa watu hao aliuawa katika eneo la Awendo huku mwingine akiaga dunia baada ya kupigwa kwenye vurugu vilivyozuka Rongo.
People believed to be from Awendo are spilling their senseless crimes into this particular area. And so far we have had instances where two people have had to fight their life for their lives, and so far they have not succeeded. They have gone. And others are, we have also those ones who are critical in the hospital, whom we are doing the much we can to arrest the suspects who did harm to them.
Mbunge wa eneo bunge la Awendo Jared Kopio anadai kuwa kuna watu wanaojaribu kuzuia wafuasi wake kushiriki katika uchaguzi wa mashinani wa ODM.
A lot of these people think that because I was elected on Ford Kenya ticket, my supporters have got no right to take part in the ODM elections. As you are very well aware, this part of the country, most of the people are ODM supporters. How then do you deny anyone a chance to participate in an electoral process of a party that they want to belong? Like the guy who was killed today in the morning. He vied yesterday for the chairmanship of the ward, or what we call sub-branch, ODM in North Sakwa ward. And today in the morning, he was pursued and murdered like a criminal.
Hata hivyo, bodi ya uchaguzi wa chama cha ODM imejitokeza na kudai kuwa mashambulizi hayo hayakuwa na uhusiano wowote na uchaguzi wao wa mashinani.
One of those elected chairs of the ward, very happy having won, was on his way to Rongo, and on the way, a Toyota Probox car came and hit the motorbicycle in which he was traveling and injured him extensively. However, members of the public, instead of sympathizing, descended on the driver and occupants of that vehicle.
Watu wengine watatu waliojeruhiwa vibaya wanaendelea kupokea matibabu kunusuru maisha yao. Vincent Odur, QTV.
Inego negligent, hata mtu hakuna makosa.